Viongozi wa dini kaunti ya Kakamega wameishinikiza serikali kuwalinda wanahabari wanapotekeleza majukumu yao. Wakizungumza kwenye sherehe ya kila mwaka katika kanisa la ACK Thaita, Kasisi Beatrice Njogu alisema usalama wa wanahabari wakati wanapokuwa kazini ni sharti uzingatiwe kikamilifu na serikali. Aliwatia motisha wanahabari kuendelea na kazi bila hofu wala uoga. Mwenyekiti wa wanahabari Kirinyaga John Mureithi aliwataka wanahabari kuzingatia uadilifu huku akilaani mauaji ya wanahabari ukanda wa Gaza.
I call upon the government of Kenya to protect the journalists as they give these wonderful services to the people of Kenya and the church at large. And we are proud of these people when they give the information to the people who need that information. So we call upon you as the government leaders, please protect our people. They are our sons and our daughters as they serve this nation.
Kuna many challenges zile zina face journalist. Mwaka huu tumeona changamoto mingi, kampuni zingine hazilipi watu, sasa inakuwa shida. Kwa hivyo tungeomba jinsi wanavyopanga mambo mengine waweze kufikiria waandishi wa habari na waweze kuimprove their welfare, ndio waweze kutumikia wananchi wa Kenya na kuweza kufanya kazi kama wanavyotarajiwa.
Ikumbukwa kuwa waandishi wa habari wengine wanaendelea na kufariki, kama huko kuna vita Israel, huko Gaza zaidi ya 90 wamefariki, lakini sisi tuko hai na ndio tumekuja hapa kushukuru, na tutaendelea na kufanya kazi vile inastahili.
Wanafunzi na hata wataalamu.